Mmoja baba yangu mzazi, nilikuwa nimekaa muda mrefu sijaenda nyumbani. Nisikilize vizuri hapa. Nilishangaa sana. Nimekaa sana, nimekwenda, akaanza kulia. Sasa baba, unalia nini? Nimekuja, nimekuletea zawadi, nimekuletea kila kitu. Alafu nalilia nini? Alafu mbona nakutumiaga tu hela na kutunza ingawa niko mbali? Akaniambiaje? Mimi shida yangu sio hela, shida yangu ni wewe. Kwa maneno yake kabisa, nikasikia na mimi machozi yanatoka. Akasema nitunze, nitumie kila kitu. Mimi hivyo vitu havinisumbui, kwa sababu hata kabla hujawa na uwezo wa kunitumia nilikuwa naishi. Ukiwa mdogo, ukiwa shule, mimi nilikuwa naishi. Lakini ninakuhitaji wewe, ingawa nina shida, lakini nakuhitaji wewe kwanza. Siwezi kupenda pesa yako iwe ya muhimu kuliko wewe. Kuanzia hapo huwa nakaa, nikikaa muda mrefu najua ingawa anamtunza, lakini bado moyo wa baba hauna furaha. Nafikiri wazazi wote ndio hivyo, watu wazima, si eti Mama Mbilinyi, si ndio? Nafikiri ndivyo ilivyo. Sikuwa najua, yani siku ndo nilipata somo likakaa kwenye akili yangu kwamba kumbe sio unamtumia afu sema yatosha. Hakuna kitu kama hicho.